Hali gani mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Niko hapa na Diamond Platnumz na ZUCHU bana, siku ya jana bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz bana, aliposti picha akiwa na mwanadada ZUCHU, wamevalia vazi fulani hivi. Mondi alikuwa amevaa suti yenye suruali nyeusi na hii ni damu ya mzee maruni na ZUCHU bana, na kupiga kwenye pozi ambalo da limewacha watu midomo wazi. Lakini Juma Lokole bana aliposti picha hiyo na kusema ya kwamba wamependeza bwana, unaona wamependeza bana, wamependeza wawili hawa bana, wamependeza, wametokelezea. Lakini walimwengu na wao walikuja wakaanza kuzungumza ya kwao na kusema ya kwamba kwa hiyo ameona hatrendi siku hizi, siku hizi akaweka emoji za kulia, siku hizi ZUCHU ndiye daraja lake bana. Diamond hatrendi siku hizi, ZUCHU ndo daraja lake, naona bana. Mondi siku hizi daraja lako ni ZUCHU. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tatizo tako ana sura vyote zero, tatizo tako na sura vyote zero. Wewe Saidati wewe da tatizo. Kwenye ukurasa wa Instagram anatumia Saidati Geleta bana, naona. Lakini huyu hapa alikuja akasema sio kweli, sio kweli. Huyu hapa akaja akasema ya kwamba haya yote ni kwa ajili ya nyimbo yako ya kesho. Kamisi kuzungumziwa, Kamisi kuzungumziwa, Kamisi kuzungumziwa bana. Watu wamezungumza, watu wamesema ya kwao. Kwa hiyo Mondi amemisi kuzungumziwa, ndio maana kaamua bana kufanya nini? Kupiga picha na mwanadada huyu. Lakini huyu hapa alikuja Kiki tomorrow new video bana. Kiki hiyo mwezi haujaandama vizuri jamani. Mwezi haujaandama vizuri jamani. Ya nini mavazi ya hivyo ZUCHU? Kwa nini usivae kama ulivyokuwa unavaa mwezi mtukufu? Unaona bana? Ya nini mavazi ya hivyo? Lakini huyu hapa alikuja akasema sana mtu na mtu we. Leo lala vizuri bana. Leo nalala vizuri sana. Akaweka emoji za kulia za eti, akaweka emoji za love. Mtu na mtu we, mtu na mtu wake bana. Leo nalala vizuri. Siku zingine ulikuwa unalala vibaya wewe, Zuhaben. Naona bana, huyu hapa alikuja akasema Godi Ambagile anawainda Suleiman bana, unaona? Nikajua umelala. Kwa nini wanaenda wapi? Kwani wanaenda wapi? Ni mtu na msanii wake. Lakini huyu hapa alikuja akaja, usiwe haujapendeza ufe kwa njaa. Usiwe haujapendeza ufe kwa njaa. Huyu alikuja akasemaje? Imefika mahali athubutu tena pumbafu. Imefika mahali asisubutu tena pumbafu. Tena jamani, kagodoro haifai bwana Simba. Huyu alikuja akasema ya kwamba Mrs and Mrs, Miss, Mr and Mrs Airtel Super 4G. Mr and Mrs Airtel Super 4G. Wabongo. Huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hata wakivaa mzula huwa wanapendeza tu. Hata wakivaa mzula huwa wanapendeza tu. Kizito 8859 bana. Anasema hata akivaa mzula huwa anapendeza. Nyie mmelala. Lakini huyu hapa alikuja akasema bila unafiki wamependeza, kaka emoji za kulia, ila watu wa Insta utasikia hawajapendeza. Bila unafiki wamependeza. Ila watu wa Insta utasikia hawajapendeza. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba sana naona kama mnajidai, hamjajua kama Zari kanunua gari Benz G-Wagon Tuacheni kidogo na Zari wetu bana. Tuacheni kidogo na Zari wetu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ZUCHU hafai kuwa na mtu kama DIAMOND. ZUCHU sio level za DIAMOND. Sema tu ndo kipandio chake DIAMOND na anamtumia, mwisho wa siku anamwacha. Lakini huyu hapa ZUCHU toto dogo ni mtamu. ZUCHU toto dogo ni mtamu. Kanajua kunyonga kiuno ka manyonyo madogo, kana manyonyo madogo yamesimama vizuri kifuani, nikapole kanatulia, wamependeza sana. Esther huyu bana, wamependeza. ZUCHU ni mtoto mtamu, sijajua kama ushamuonja. Esther we, Esther we. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kumekucha tulia misi hivi vitu. Kumekucha tulia misi hivi vitu sana. Yaani akaweka emoji ya kulia, bora Ramadhani imeisha tuone vya kuona. Bora Ramadhani imeisha tuone vya kuona bana. Unaona? Kwa hiyo Ramadhani ilikuwa imetubana. Halima. Shida upate tu ugali, wala mbinguni tutafika tupo hoi. Shida tupate tu ugali, mbinguni tutafika tupo hoi. Unaona bana? Sema Kazuchu bado katoto kabisa. Aka kwa nini wanakafanyia hivi jamani? Kwa nini wanakapeleka kwenye hayo mambo? Aisee, ona pale kwenye kiuno, yaani tupaja na tutako kama hivi. Tanzania business huyo bana. Tanzania business brand anasema ZUCHU bana bado ni mtoto mdogo. Kwa nini mnamfanyia hivyo? Huyu sasa ni DIAMOND. Lakini huyu hapa alikuja akasema mnaona wivu. Mnaona wivu. Wivu wa bongo, mna wivu sana. Wabongo mna wivu sana. Wana wapenzi tena sana sana. Anko Glass kana ningapendelea bure. Naona tulia ule maisha, hapo ndo umefika. Achana na hawa wavimba macho, wivu kila jambo ulifanyalo wao ni wivu tu. Mbinguni tutafika wachache sana. Jamani, siaje kwangu, naonea wivu sana, naonea wivu sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema unawalisha matango poli wewe. Unawalisha matango poli bana. Unawalisha matango poli. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hiyo ndio issue ya ZUCHU bana. Kuna watu ambao wanaona wivu, kuna watu ambao wanasifia kapo hilo, kuna watu wanaona ni kiki. Sijajua wewe utakuwa ni upande gani, upo kwenye kiki, umeona wivu au unasifia? Weka komenti yako chini ya hii video hapo ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kutazama Safi Online, ndo habari ya mjini. Asante.